Mashakili ya kijamii takriban yote yameelezewa katika Surat Yusuf. Matatizo ambayo kwamba tunapambana nayo katika jamii zetu takriban yote, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo mwanzo sura kama hii akatuambia, laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin, hakika kulikuwa kwa Yusuf na ndugu zake katika kadhia yao na kisa chao kulikuwa na ayat, kulikuwa na ishara mbalimbali lisailin, kwa wenye kuulizia. Kwa hivyo chochote kile ambacho kwamba utaulizia utakipata humu katika kisa cha Sayyidina Yusuf alayhi salam. Ikiwa utaulizia kuhusu chuki na vitimbi, jawabu utalipata hapa. Ikiwa utaulizia kuhusu huzni ya mzazi na namna gani atakikana akae na huzuni na amiliane nayo, jawabu utalipata hapa hapa katika Surat Yusuf. Ikiwa utaulizia maia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna gani Mwenyezi Mungu yuko karibu na mja wake na anamnusuru, jawabu utalipata hapa. Ikiwa utazungumzia ghadr, kwenda kinyume kwa ndugu ama ndugu kwenda kinyume ndugu zao, utapata hapa hapa jawabu. Ikiwa utazungumzia dhulma pamoja na kuwa haki ipo wazi, jawabu utalipata hapa hapa. Ikiwa utaulizia kuzunguka kwa zama, wa tilka al-ayyam nudawiluha baina an-nas, leo mtu anakuwa dhalili, kesho anakuwa ni azizi. Leo ana huzuni, kesho ana furaha. Leo ana dhiki, kesho anapata faraja. Leo maskini, kesho anatajirika. Dauratul azman, kuzunguka kwa zama. Ukiwa utaulizia hilo pia jawabu utalipata hapa hapa, na mingi na mingi na mingi, chochote utakachoulizia. Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin. Kwa hivyo kuna haja tukae chini na watoto wetu majumbani na ahli zetu, tuwasomeshe Surat Yusuf, tuwape masomo yaliyoko ndani ili wajue kadhia kama hizi za kijamii wakipambana nazo wataamiliana nazo vipi. Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin.